Maambukizi ni 17,700 miongoni mwa watu niliowaweka katika kundi hilo la umri. Bi Rebecca, bila shaka umenieleza kwamba idadi ya matakwimu zinaonyesha kwamba aidha idadi ya wasichana itakuwa kubwa zaidi katika maambukizi haya, na umeeleza sababu zenyewe, lakini pengine utueleze katika takwimu ambazo mmefanya, hofu iko katika kaunti zipi, ili tuweze kuangalia mienendo ya miaka ya nyuma na miaka ya sasa, na tuweze kujua kama ni hamasisho limekosekana ama kampeni.
Aya. Kwa sasa naweza sema kwamba eneo la Western, the counties hapo zenye ziko Western region sana sana huwa ziko na very high infections and a few counties in the eastern and a bit of the central. Lakini sana sana a high prevalence inakuanga in the western counties.
Kuna kitu ambacho kinatoa kigezo hicho. Kwa nini iwe magharibi? Kwa nini isiwe kaskazini? Kwa nini isiwe eneo la mashariki? Kwa nini isiwe eneo la pwani?
I think pengine ukiangalia maisha ambao wanaishi kule, kuna a lot of biashara ni mingi, fisher folk, unajua hata central eastern areas pia kuna pesa, kuna chakula kingi, unajua vitu kama hizo, kuna watu wanafanya agriculture, kuna pesa ambazo ziko na unajua saa zingine saa zile kuna watu ambao wanasema kwamba heri nikiwa na pesa nipate msichana ambaye ako na pesa inakuwa rahisi, lakini pengine unaweza sema kwamba hatujafika the far regions in the country, tuseme pengine ndio hatujafikisha information kule, lakini huku Western tumefanya kazi huko, wako na partners wako wengi pia huko, ni tunajaribu kujua ni nini exactly inafanya hizo infections zina
Naam. Lakini ukiangalia idadi hii ya umri wa miaka 15 hadi 24 ni idadi ambayo ni ya watu ambao wako skuli ama wako karibu kumaliza skuli na wengine ambao pengine ndio wameanza maisha, wamemaliza shule na wameanza kazi zao upya. Je, unahisi kwamba kubadilika kwa maisha, kubadilika kwa mitindo miongoni mwao, kubadilika kutoka utotoni kufikia sehemu ambao wanahisi kwamba tumebalege sasa tunaweza kujivinjari kama wengine, ndio chanzo ambacho pia kinapelekea idadi hii kuwa kubwa?
Pia inawezekana kwa sababu unapata kuna wale ambao hawako skuli na hivyo inabidi wanatafuta njia za kulea wenzao ama wale ambao ni wadogo kuwaliko, so inakuwa hiyo kugrow up haraka sana, so inabidi unaanza kujitegemea. Na kuna wale ambao wenye wameingia skuli unapata sasa ndio wako na hiyo freedom, vitu vyote ambao hawakufundishwa wakiwa wadogo nini wanaweza jaribu sasa, na pia unapata ndio sasa kuna hiyo access to alcohol and drugs, unapata sasa inakuwa rahisi ku access, na unajua obviously ukianza ku access hizo na ukianza kutumia sana ina change behavior yako na unaweza kuwa na risky behavior.
Naam. Kabla kumrushia mwenzangu Mwanahamisi kuendeleza mjadala wetu wa leo, pengine swali langu la mwisho tu ni kwamba zamani tulikuwa tukishuhudia hamasisho kubwa sana katika taifa, hata kutoka kwenye shirika lenu ama baraza hili ambalo nyinyi ni maafisa, lakini unakuta kwamba siku za hivi punde ni kwamba hakuna tena hamasisho, hakuna kampeni, hata katika matumizi ya kinga kwa mfano. Utakuta kwamba kuna sehemu nyingi tu miongoni mwa vijana kwamba matumizi ya kinga hayawapendezi, hayawaridhishi, hayafai. Je, kuna mikakati yote ambayo mmepanga? Na je, hali ikiwa hivi siku za usoni, je, mnahisi kwamba kutakuwa na hatari hasa ukiangalia takwimu za mwaka huu 2019 ambazo hamzazitoa kwamba hali itakuwa tofauti?
Natumai kwamba pengine tukiendelea kufanya kazi kwa sasa tunafanya kazi na different ministries, wizara tofauti. Tunafanya kazi na Ministry of Education ku make sure tunafika kwa shule hizi za university zenye ziko national, lakini pia TVET hizi za vocational training tuna make sure tunafika kule, kwa sababu ambao wanaenda huko hawajasoma sana, pengine hawakumaliza high school ama hawajaingia university. Alafu pia lakini ukiangalia zile hamasisho za kitambo zilikuwa na uoga mwingi. Unakumbuka zile skeletons, ilikuwa yani ni kama ukimwi ni kifo, lakini unajua sasa kuna madawa na tungependa kufanya kwanza shida za kuwaweka wale ambao wako na ukimwi kando, ati wao ni wanakufa. Unajua kitambo ilikuwa hivyo, lakini sasa we have to be very sensitive to that, ndio tusikue tunawaweka kando pia. So inafaa pia even hata tukiendelea kufanya communication yetu inamaanisha tu ni sawa, unaweza ukipata ukimwi ukiwekwa kwenye dawa utaishi vizuri, lakini ujikinge ili usifikie hapo. So tunajaribu kuongea na vijana na kupitisha information through hizi. Hata kuna mwenzenu alisema kwenye kutoka Narok, I think alikuwa anaongea kuhusu kanisa. Pia kanisa ina role ya kuplay kwa hiyo. Unajua pengine sisi wengine hatuwezi zungumza kuhusu condoms kwa kanisa zingine, ama tunataka wao wazungumze na vijana kuhusu abstinence, na hiyo pengine ingetusaidia.
Naam. Tuzungumzie wajibu wa jamii pia katika kuweza kukuza vijana hawa na kuweza kuangalia pia vile vile maambukizi, na pia tutarudi nyuma kuangazia pia Miongoni mwa watu wakubwa, lakini unapoangalia jamii ni kana kwamba siku hizi hata miongoni mwa wazazi wengi hawana ule msukumo wa kujali mienendo ya watoto wao, aidha wakiwa wameondoka nyumbani, wakiwa wanajamiana ama wanashirikiana na wengine, marafiki na kadhalika. Tupe mtazamo wenu wakati mnapoandaa takwimu kama hizi. Pia kuna wazazi kama hawa mnaweza kuwahoji mkaweza kujua ni mambo gani wanafanya ama ni mambo gani hawafanyi kuweza kuhakikisha kwamba vijana wao wako katika mstari ambao wanajikinga, wanajiangalia na pia vile vile kwa kiwango kikubwa kujua hali zao.
Tumekuwa na a few meetings ili tuelewe wazazi wana feel aje kuhusu hizi issues za kuongea na vijana wao kuhusu kujikinga. Na unapata sana sana kwa sababu watoto wako shuleni most of the time, wanaona ni kama ni mwalimu basi anafaa kufundisha. Ndio maana tumekuwa tukifanya kazi na ministry tuone kama tunaweza include kwa curriculum ili wanafunzi waweze kufundishwa. So inakuwa ngumu sana sana kwa sababu mzazi anasema mtoto hayuko na mimi, ako shuleni, kwa sababu ako shuleni January hadi March, anakuja nyumbani wiki kidogo, alafu tena anarudi tena shule.
Wiki tatu nne.
So unapata na mzazi pia naye ako shughuli zake, ako kazini, so unapata pengine hawako pamoja. Ndio maana tunajaribu kutafuta sekta zingine ambazo zinaweza tusaidia, sababu mtoto lazima aende shuleni, mtoto lazima aende kanisani. Ni wapi tena pengine basi tunaweza wapata wakiwa wengi tuwahamasishe.
Naam. Najua umezungumzia mahusiano ya kimapenzi kati ya vijana na kuweza kusababisha maambukizi haya, lakini pia kwa kiwango kingine umezungumzia pia mahusiano kati ya watu wazima, watu ambao umri wao ni mkubwa kushinda hawa vijana ambao pia wameweza kushirikiana kimapenzi na kupelekea kuongezeka kwa idadi hii ya maambukizi mapya. Pengine tuzungumzie jumuiko hili la watu wazima ambao umri wao ni mkubwa kushirikiana na watu ambao ni umri mdogo. Hasa mnaangalia uko upande gani? Je, ni wasichana kwa watu wazima ambao ni waume ama vijana kwa watu wazima ambao ni wanawake?
Ni pande zote kusema ukweli, kwa sababu unapata saa zingine ni kijana ambaye ametoka mashinani anakuja Nairobi kutafuta kazi, anapata kazi na bosi wake ni mwanamke, ikibidi itabidi, sasa atafanya vipi? Utapata tena kuna yule mwingine ni msichana amekuja anajaribu kwenda shule, kuna pia pressure mingi tena, so unapata mtu anataka pia yeye aishi kama maisha mazuri kama rafiki zake, na kama ni mzee fulani atamsaidia kufika kule, huwa anajipata ameingia.
Maisha mazuri.
So there's a lot of peer pressure, especially with regards to hiyo ya intergenerational sex.
Sijui kama unaweza kutupa takwimu ikoje ikilinganishwa na ukiangalia katika wale 17,000 walioambukizwa, gani wameweza kuambukizwa katika hali hiyo ya mahusiano ambayo si na vijana wenzao bali ni na watu wazima?
Hiyo takwimu hatujaiangalia specific kwa sababu unajua lazima ukiuliza maswali ya takwimu lazima unauliza specifically, unajua ni lini ulikuwa infected, na sana sana wengine wao hawawezi jua, especially because it's risky. Ni saa zile haujui, hujapangia, so huwezi jua ni lini ulipata uliambukizwa. So inakuwa ngumu kusema aliambukizwa pengine na mtu ambaye alikuwa mkubwa kumliko ama ambaye alikuwa mdogo, so inakuwa ngumu kidogo, lakini tukiongea na vijana unapata hizo feelings that wengine wanapata kutoka kwa wale ambao
Miaka ya nyuma kulikuwa na vituo vingi tu ambavyo mliweza kuvianzisha kwa uwezo wa serikali pamoja na mashirika mengine ya kuweza kutoa nafasi kwa watu kwenda kupimwa, kujua hali zao na kadhalika. Hivi sasa kiwango cha vituo kama hivyo si vingi vile, huvioni mashinani, huoni kampeni kama hizi zikiendelea. Mara nyingi utakuta ni kwamba watu lazima watoke, aidha aende kliniki ama aende hospitalini. Je, mnahisi kwamba kupungua kwa vituo hivi kulikuwa ni ishara kwamba maambukizi yamepungua na hivi sasa kwamba mumeweza kugutuka kwamba maambukizi yanaanza kuongezeka, na itamaanisha nini katika siku za usoni kuhusiana na hamasisho la watu kuweza kujua hali zao?
Kwa maoni yangu naona ni kwamba vituo bado viko, ni vile sasa unajua kitambo ilikuwa sana sana unaona imeandikwa huko VCT, mtu yote ambaye anaenda kule lazima huyo basi ni mgonjwa lazima.
Na akitoka anayo,
So kenye kinafanyika sasa hizi ni integration, hiyo testing inawekwa ndani ya hospitali kama services zingine ili kuondoa unyanyapaa, ndio ili sionekane ati ule msichana ameenda pale lazima ni ukimwi yako nayo ndio imempeleka kule.
ili kuondoa unyanyapaa ambao ni stigma.
So ndio maana sasa ni integration, ndio maana huwezi iona vile ilikuwa kitambo, lakini testing inafanywa, hata hizo kampeni zinafanywa, mpaka hata tunaenda hadi community tunawatafuta pale, tunawawekea tent zao wanatestiwa na Na bado ni bure. So na pia saizi kuna hizi teknolojia mpya, self testing pia iko, so mtu unaweza enda kwa chemist ujinunulie mwenyewe, ujipime mwenyewe.
Naam. Bila shaka kuna swala lingine ambalo ulikuwa umelizungumzia na ni kuhusiana na matibabu na kwamba idadi kubwa ya watu wanaangamia ambao wako na virusi lakini wanaangamia. Tutazamia swala hilo tuweze kujua, je, ni matibabu yako ghali? Je, ni wao wenyewe kusitisha matibabu na vitu kama hivyo.